Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to my YouTube channel once again. Nimekaa sana bila kupost, lakini leo nimeona nimewaletea umbea. Hii udako nimewaletea nikiweka pale TikTok wataripoti account. Sasa nawaletea hapa YouTube. Kindly ukipata hiyo umbea share, ucomment, ulike na utumie ule mwingine pia yeye. Sasa leo tunataka kuongelelea hawa mama wenye wako kwa street na watoto sita sita. Kwanza tunataka tumuongelelee huyu. Huyu ako hapa, huyu ako na nywele kubwa huyu. Huyu mama kuna wakati mwingine nilimpostingi tena. Ukienda kwa peji zangu zote utampata. Nilimpost. Alikuwa na ile wakati wa choto amelala huko kwa nini? Hapo kwa street anataka kusaidiwa. We have someone we call kiongozi. Kiongozi alicome through, akaenda akachukua ule mama chuya chua, wakaenda wakamsaidia. We don't know kuliendaje tena, tunamuona tena wakati wa baridi tena amerudi na yuko peke yake. Afu ako na kerende. Ako na kerende kingine nacho kinataka kusaidiwa. We don't know how ako na kerende aje. Kirende kingine kinataka kusaidiwa. Anyway, nataka usikize hii video peke yako vile wanaongea. Kwenye utasikia nitakuja kukuelezea anamaanisha nini na anasema nini. Make sure umesikiza yote ndio tuendelee kutoka hapo.
Umesikia? Sitaki Wakenya wachange na sitaki msaada yoyote. Kitu moja tu nataka uniguarantee. My home is very big, alhamdulillah. Hautalipa nyumba. Sawa. Nataka ukikaa hapo ukae ni kaa uko nyumbani. Nitakupatia room yako na watoto wako. I will also offer to buy you vitu zenye ni end use yenye utaweza jisaidia. Hata ni wadogo. I will try kama tuwapeleka daycare, then we uende hata ujifanyie kazi zingine, shughuli zingine. But nyumba nayo nitakupatia. Room yako peke yako. Na mimi sitakaa kwa hiyo room. I have different places. So ni wewe utajimanage. Ni unigarantii tu hautaleta hao watoto kwa street tena. Juu sitaki nikuchukue nikupeleke tena kesho yako ukuje hapa kwa street. It's very bad.
Unaona, tumeongea na kiongozi, hiyo ndo vitu yenye tumetoka kukataza hapa. Tukaambia kiongozi tumetaka tusaidie tupate nyumba mwezi mmoja.
Auntie, can you come? I come here.
Tukamwambia, akatuambia kama mtakubali kuchukuliwa, tukamwambia hatutaki kuchukuliwa kwa sababu yenye tuliona huko ilitosha, na tumemwambia vizuri, kama mtatusaidia tupate nyumba, sio eti tuende tena kwa mtu.
Amwendi kwa mtu.
Hivyo ndio sisi tumemwambia hapa.
I rent houses for people. Of course, ni kama mkichangiwa pesa, si bado mnaenda kutafutiwa room.
Sasa hivyo ndo venye sisi tulikuwa tunataka tutafutiwe tu nyumba, lakini kuchukuliwa hatukuwa tumetaka hiyo, kwa sababu yenye sisi tumeona imetosha.
Yes. So mimi naenda kuwapatia room moja. Uko na mtoto pia wewe?
Eh,
Nitawapatia room moja. Siwezi wa guarantee ati nitawapatia nyinyi wawili kila mtu room yake. Room moja si inawatosha? Kwa vila vile iko hii room ya nje. Sasa huwa mnafanya aje mambo yenu?
Kitu yenye tulikuwa tumeomba room, sisi ni watu machata. Unajua hakuna kitu ya kuficha ficha, ni heri tuseme ukweli.
Haina shida.
Vile tuko hivi, hatuwezi peleka watoto daycare. Sisi ni machatas, tuna wasichana.
Okay.
Kama tungepata room tuna chat, tunaleta wasichana wengine, hivyo ndo venye tuwa tunafanya. Kozi hao watoto siwezi kudanganya nitawapeleka daycare na daycare venye imechafuka hivyo wanaua watoto watu. Siwezi peleka mtoto daycare. Sisi ni chatas, ni kukaa tuna chat, tunachukua pesa vile nimefanya. Ndio sababu tulikuwa tumeomba watusaidie kama tunaweza pata pesa na tuchukue room na vitu tujue venye tutasonga mbele.
So how do you chat? Unaenda kwa location kuchat na wasichana na watoto ama unatafutanga msichana wa kazi anakaa?
Obu umesikia huyo mama kitambo alisema yeye ako na wasichana ana host. Ya pili hapo umesikia anasema wao ni chata. Kwa wenye mwelewi chata anamaanisha nini? Chata ni wale watu wanauza wasichana. Chata ni wale watu yani wanakuuza kwa wanaume. Chata kazi yake yeye ako hapa na simu Na picha yako yenye uko smart, anatuma in a certain group, a certain group wanachusi picha yako, hivyo ndio umepata mwanaume. Hiyo ndio anaita chata. Wao ni chata. Yaani kazi yao ni kuchatia madem, wao waende kukuliwa na huko. Hiyo ndio anamaanisha. Then hebu niambie kama ni wewe umeenda kusaidia huyu mama, alafu anakupea condition. Vile anataka kusaidika, anakupea condition, eh? Sisi hatutaki, like sisi hatutaki tupewe nyumba, sisi tunataka wao wanataka wachukuliwe nyumba yao waendeleze umalaya zao. Hawataki kusaidika in any way. Wanataka wachukuliwe room yao waendeleze umalaya zao. Na huyu mama ukimwangalia ni mama mzima. Isitoshe inasemekana kuna watoto saba nyumbani, of which we don't know. But huyu mama si ati amekosa pesa ya kukaa kwa nyumba alea watoto. Hii ni kitu amezoea ya kutoka kuja kulala hapo kwa street. Si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. Hii ni kitu anafanya. Hii ni kitu anafanya. Halafu ukiwapost unaambiwa na Wakenya wenzako, wacheni kutalilisha Wakenya wenzako, wache kuwatalilisha, funika. Sasa tunafunika aje na wenyewe hawajafunika, wameenda kulala pale kwa street. Hapa anasema yeye ni chata. Underline the word chata. Siku zote tunasemanga kuna ule mtu akianguka kwa simu anataka pia wewe uingie. That's why yeye ni chata, anawachatia pia nyinyi mpea watoto mkuje tukaa hapa. Ako na lende yake, sasa wako watatu hapo. Wote wamekaa hapo. Hawa ni wale watu tukiingianga kwa group, hiyo group niliwawekea hapa siku nyingine. Nikawaambia hii group ni ya malaya. Nilipost nikasema mnajua hii group, sikiza hii voice iko hapa, nikiwekea hiyo group hapa. Sikiza hii voice.
Wacha niwaambie kitu.
Sikiza hii aka ka video kako hapa juu.
Unaona hiyo group iko hapo juu? Mnaona hiyo group? Angalia hiyo group. Unaona hiyo group ni ya
Yes. Ako niliwauliza mnajua hii group kweli?
kama hujashikanisha.
Hii ni ya malaya. Hii group wakati tuko pale kwa ile group, utaona tu mtu tu amepost I need 10 girls. Eh? Hii ni ya malaya tu, yani hakuna kitu kingine inaendelea hapo. It's just malaya peke yake. Unaona? Mimi usiniulize kwa nini niko pale, mimi si malaya. Wewe mimi ninapenda utako. Mimi hakuna kwenye ziko. Lakini nikiwa hapa imaanishi mimi ni malaya. Na if they know niko pale nitafurugwa. Mimi sasa pale nakuanga nimecheza chini, nikitoka pale naenda kuwa champion huko kwingine. Unajua ukiwa na mtu kwa hii group, alafu kuwe na yeye kwa ile group nyingine, wewe utajua uko na yeye kwa group. Unaona? Lakini yeye hatajua kwa sababu mimi niko na namba 2, najua hii niko na huyu pale. Nasikiza tu voice, huyu aliongea kwa group fulani, huyu aliongea kwa group fulani, hii namba iko kwa group fulani. So mimi nakushaka kuwachambia kwa hii group nyingine inawakuta ndio nawaingianga, lakini hawachai nijua vizuri. Sasa wakati tumekutana na hawa watu unaanza kuwaambia jamani, simfungeni miguu, wanatulizanga. Kuna vinemba zenyu zimepotea. Kuna vinemba zenyu zimepotea mnatafuta. Sasa saa hii tunawauliza kuna watoto wetu wanateseka mahali, mnatuambia tuwachangie. Wa mama. Simufunge miguu. Simufunge miguu. Simufunge miguu. Sasa mama kama huyo kuna watoto weupe. Na unasikia yeye ni chata. Kwa hivyo before akuwe chata, alikuwa huko yeye akichatiwa alikuwa hivyo. Kwa hivyo hata baba yao watoto hawajui ni akina nani. Hapo hapo tu. Alafu acha nikwambie. Kutoka hapa na mtoto kuenda Kenya sio mchezo. Lakini ukiwa solo hivyo za Kemboi, kutoka hapa kwenda nyumbani ni 1 2 3 haraka sana. But ukiwa na mtoto wa Kenya wetu, simufunge miguu. Simufunge miguu. Na kama ni lazima basi unataka si muende family planning. Sipo naona zinatangazwa kwa group family planning ya miaka 5, ya miaka 4, ya miezi 3, naona zinatangazwa. Isitoshe naona makondom kwa magroup. Isitoshe naona mapitu na mapitri na mapi4. Si mukunywe, si mumese jamani. Si mumese. Wewe unaamkaje unaenda unachua tu mimi kazi yangu ni ya queen, eh? Wanajitanga the queens of Saudi. The queens of, yani Maranda wanajitanga the queens. Sasa si utungwe sindano, sweetheart. Si ufanye family planning, sweetheart. Kama umefanya family planning, umekutana na muoga amedunga mpaka akapomoa hiyo family planning, ukapata mimba, sweetheart. Mimba ikiwa na mwezi, ikiwa na miezi 2, nenda deportation, uende nyumbani. Nyumbani watakuongea leo, watakuongea kesho, watakuongea kesho kutwa, watanyamaza, lingine litatoka na wewe wajoin mliongelele, ni hivyo utakuwa safe kuliko kusalia hapa na una nyuma na una mbele. Unasalia hapa huna nyuma una mbele. Haya sawa, imefika umezaa.
Imefika umezaa tena vile ulikuwa unataka, hutaki kwenda nyumbani, hutaki masindano, hutaki nini, imefika umezaa. Sweetheart, kuna ma daycare. Nayo si upepe mtoto, upeleke daycare, uendelee na uende kazi. Of which unajua maisha ni ngumu kwa sababu hii daycare unafaa kulipa, unafaa kulipia mtoto, unafaa kulipa nyumba, wa nyumbani wanataka, kazi ni ngumu tunawaelewa. Lakini hii ya kuomba ndio mtawezana nayo kweli? Wakenya wenzetu, tunaomba mfunge miguu. Fungeni miguu jamani. Funga miguu. Funga miguu. Na nyinyi wenye mnaitwa kwa hawa mama, before uende kuwahurumia, wasomee. Na mahali imefika sasa hatutakuwa tunawahurumia kwa sababu temo mnawahurumia, temo wanaongezeka. Sasa ni ati kila mtu aachwe apambane na hali yake. Temo tunawahurumia, temo wanaongezeka. Ile mwanzo mlihurumia huu mama mmoja, mkamtoa stress, mkampea nyumba. Saa hii wako sita. Mnaona? Temo mnahurumia, temo wanaongezeka. Sasa it's high time kila mtu afanye kitu yake sasa. Na wewe mwenye umeitwa kuja uone Wakenya wenzako, nenda somea hao, wasomee bana, wasomee. Wasomee. Sisi pale kwa grupu tukijaribu kusema mnatuzimanga. Nyamaza, una wewe linaweza likakupata. Nyamaza, usimcheke mwenzako. Lakini tunajua ni mara ya wenzenu wanawatetea kwa sababu wanajua kuna haya ya kesho. And then temo tunaendelea kuongea saa hivi, vile saa hii mimi nimepost hivi. Kuna mtu saa hii ametandiwa na hii baridi. Kuna mtu saa hii ametandiwa kweli kweli, amekamatiwa chini. I'm the only Kemboi mwenye nimefunga kakitu kangu by the way.
Halo wa Kenya halisi. Bana, niko hapa hivi bana, angalieni ya, tuko na Wakenya hapa na wako na watoto bana, na hii baridi. Sijui tuone vile tutawasaidia, na wanasema tukiwachukulia tu nyumba hii nyumba hata ya 6 months watakuwa sawa. Huko hiyo ingine watahustle hadi walipe nyumba na vile watapata chakula. Wana watoto watu hapa wa baridi na wapate nyumba. Hiyo tu ndio wanaomba kwa sababu ya watoto. Unaona kuna watoto wawili pale. Kuna mtoto mwingine amelala hapa. Juu ya baridi. Tafadhali. Hebu tuone vile tutawasaidia please.
Umesikia? Sitaki Wakenya wachange na sitaki msaada yoyote. Kitu moja tu nataka uniguarantee. My home is very big, alhamdulillah. Hautalipa nyumba. Sawa. Nataka ukikaa hapo ukae nikaa uko nyumbani. Nitakupatia room yako na watoto wako. I will also offer to buy you vitu zenye ni end use yenye utaweza jisaidia. Hata ni wadogo. I will try kama tuwapeleka daycare, then we uende hata ujifanyie kazi zingine, shughuli zingine. But nyumba nayo nitakupatia. Room yako peke yako. Na mimi sitakaa kwa hiyo room. I have different places. So ni wewe utajimanage. Ni uniguarantee tu hautaleta hao watoto kwa street tena. Juu sitaki nikuchukue nikupeleke tena kesho yako ukuje hapa kwa street. It's very bad.
Unaona, tumeongea na kiongozi, hiyo ndo vitu yenye tumetoka kukataza hapa. Tukaambia kiongozi tumetaka tusaidie tupate nyumba mwezi mmoja.
Auntie, can you come? I come here.
Tukamwambia, akatuambia kama mtakubali kuchukuliwa, tukamwambia hatutaki kuchukuliwa kwa sababu yenye tuliona huko ilitosha, na tumemwambia vizuri, kama mtatusaidia tupate nyumba, sio eti tuende tena kwa mtu.
Hamwendi kwa mtu.
Hivyo ndo sisi tumemwambia hapa.
I rent houses for people. Of course, ni kama mkichangiwa pesa, si bado mnaenda kutafutiwa room.
Sasa hivyo ndo venye sisi tulikuwa tunataka tutafutiwe tu nyumba, lakini kuchukuliwa hatukuwa tumetaka hiyo, kwa sababu yenye sisi tumeona imetosha.
Yes. So mimi naenda kuwapatia room moja. Uko na mtoto pia wewe?
Eh,
Nitawapatia room moja. Siwezi wa guarantee ati nitawapatia nyinyi wawili kila mtu room yake. Room moja si inawatosha? Kwa vila vile iko hii room ya nje. Sasa huwa mnafanya aje mambo yenu?
Kitu yenye tulikuwa tumeomba room, sisi ni watu machata. Unajua hakuna kitu ya kuficha ficha, ni heri tuseme ukweli.
Haina shida.
Vile tuko hivi, hatuwezi peleka watoto daycare. Sisi ni machatas, tuna wasichana.
Okay.
Kama tungepata room tuna chat, tunaleta wasichana wa Filipino, hivyo ndo venye tuwa tunafanya. Kozi hao watoto siwezi kudanganya nitawapeleka daycare na daycare venye imechafuka hivyo wanaua watoto watu. Siwezi peleka mtoto daycare. Sisi ni chatas, ni kukaa na chata tukaa pesa vile nimefanya. Ndio sababu.
Tulikuwa tumeomba watusaidie kama tunaweza pata pesa na tuchukue room na tujue venye tutasonga mbele.
So how do you chat? Unaenda kwa location kuchat na wasichana na watoto ama unatafutanga msichana wa kazi anakaa?
Halo wa Kenya halisi. Bana, niko hapa hivi bana, angalieni ya, tuko na Wakenya hapa na wako na watoto bana, na hii baridi. Sijui tuone vile tutawasaidia, na wanasema tukiwachukulia tu nyumba hii nyumba hata ya 6 months watakuwa sawa. Huko hiyo ingine watahustle hadi walipe nyumba na vile watapata chakula. Wana watoto watoto hapa wa baridi na wapate nyumba. Hiyo tu ndio wanaomba kwa sababu ya watoto. Unaona kuna watoto wawili pale. Kuna mtoto mwingine amelala hapa. Juu ya baridi. Tafadhali. Hebu tuone vile tutawasaidia please.